Sana mtazamaji wa chaneli yetu ya Stori za Maisha, na siku ya leo tuna stori moja nzuri sana ambayo kusema kweli itakwenda kugusa maisha yako na itakufanya ujifunze jambo ambalo linahusiana na maisha. Unajua kwenye maisha kuna mambo mengi na kupitia stori mbalimbali ambazo zinawakuta watu wengi tunajifunza kutokana na hizo. Sasa siku ya leo tuna stori kutoka kwa kaka mmoja anaitwa James. James yeye ana stori ambayo inaumiza sana. Kama wewe ni mfuatiliaji wa stori zetu, tafadhali hakikisha basi ume subscribe kwenye channel yetu, lakini pia ume like video hii na comment hapo chini kutuambia unaonaje kuhusu story ya leo, na unaweza pia ukampa na kumtia moyo na kucomment, kushare kuhusu story hii ya leo. Na hizi story tunazowaletea ni story za kweli kabisa ambazo zinatokea halisia kwenye maisha ya watu. Sasa twenzetu tumsikilize Bwana James anasemaje. Kwa majina naitwa James, mimi ni mzaliwa wa mkoa wa Mbeya, mimi ni Mnyakyusa, na mama yangu pamoja na baba yangu wote ni watu wa kutoka Mbeya. Nimezaliwa Mbeya, ingawa sasa hivi niko hapa Dar es Salaam. Na maisha yangu yamekuwa ni maisha ya changamoto nyingi sana katika ukuaji wangu. Nimekuwa kwenye kipindi kigumu kwelikweli kwenye maisha yangu ya utoto mpaka maisha yangu ya kufikia umri wa mtu mzima. Na kwa sababu ya hayo nadhani nimekuwa mtu ngangali sana kwenye maisha yangu kwa sababu ya mambo ambayo nimepitia udogoni. Mimi nilizaliwa miaka ya 90 na baba yangu na mama yangu, mimi nilikuwa ndiye mtoto wao wa kwanza kabisa. Walinizaa wakiwa vijana wadogo sana, vijana wadogo kwelikweli. Mama yangu akiwa yuko form 4, amemaliza tu form 4 akawa amepata ujauzito wangu. Na baba yangu alikuwa ni kijana barobaro wa mtaani kipindi hiko, kulingana na hadithi ambazo mama yangu amenihadithia. Lakini ilipofika 98 mdogo wangu mwingine akawa amezaliwa. Mdogo wangu alikuwa ni wa kike, mimi wa kiume, mdogo wangu ni wa kike. Lakini kitu cha ajabu kilichotokea, maisha yetu yalikuwa ni maisha ya kawaida ya Mtanzania yule wa kawaida ambaye anaishi maisha ya kawaida. Tangu mimi nimezaliwa mpaka 98 ni miaka kadhaa ikawa imepita. Wazazi wangu walikuwa wanaishi kwa furaha sana. Baba yangu alikuwa ni muuzaji wa mitumba pale Mbeya, Mwanjelwa. Wale wanaotoka Mbeya wanajua soko la Mwanjelwa. Baba yangu alikuwa anauza mitumba pale kabla halijaungua miaka ya 98, 90 na kitu. Kusema kweli, kulingana na namna ambavyo baba yangu alikuwa mfanyaji wa kazi, maisha yetu yalikuwa marahisi sana. Hayakuwa maisha bora sana, lakini ilikuwa ni maisha yale ambayo hamkosi pesa. Bibi yangu alikuwa anampenda sana baba yangu kwa sababu alikuwa anasema kwamba baba yangu ndiye mkwewe pekee ambaye alikuwa anamhudumia na kumpa pesa ukilinganisha na wakweze wengine. Ndugu mtangazaji, baada ya mdogo wangu kuzaliwa mwaka 1998, tulikaa mwaka mmoja, baba akatuacha, akatutoroka. Baba yetu alivyotutoroka, ndugu yangu, ilikuwa ni kitu cha ajabu sana. Ilikuwa ni kitu cha ajabu kweli kweli. Unajua, hata ninavyosimulia ninatamani kulia kwa sababu baba alituacha kwenye hali ya ajabu sana. Nilikuwa mdogo lakini ninakumbuka kila kitu. Ninakumbuka kila kitu. Siku moja tumetoka kanisani mimi na mama, tunafika nyumbani, tulikuta nyumba yetu iko empty, yani ni nyeupe kabisa, hakuna kitu. Baba ameacha chungu na jiko la mkaa na baba hayupo. Kumbuka kipindi hicho hata simu za mkononi zilikuwa hazipo. Hauwezi ukasema nitapiga simu niulize yuko wapi. Na mimi nilikuwa ni mdogo sana, nilikuwa sielewi kinachoendelea, lakini ninakumbuka mama yangu ni mwanamke anayepigana sana, anayepambana. Mama alipambana kwelikweli kuhakikisha anarekebisha yale makosa aliyoyafanya mumewe. Mdogo wangu kumbuka hapo alikuwa ni binti mdogo, alikuwa ni mtoto mdogo mchanga kabisa. Alikuwa ni mdogo kabisa. Lakini mama akapambana, tukaanza kuishi, tukahama pale, tukahamia sehemu nyingine, na mdogo wangu akaendelea kukua, mama akaendelea na mapambano. Maisha yalikuwa ni magumu kweli kweli. Kwa umri wangu mimi nilikuwa ninayaona kabisa maisha ni magumu kwa umri wangu mdogo, lakini kulingana na maisha yalivyokuwa magumu, ilikuwa ni ngumu sana, na mama alikuwa anateseka sana kuhakikisha mimi ana maintain maisha yangu ya shule, na yeye akimaintain kutafuta pesa kwa ajili ya mdogo wangu na yeye ili aweze kuishi. Na at the same time ndipo alipogundua kwamba baba yangu ameoa mwanamke mwingine, yuko sehemu nyingine, yuko na mwanamke mwingine. Ndugu wakawa wanasema kwamba mume wako amerogwa na yule mwanamke, sio kawaida kwa sababu mume wako alikuwa ni mwanaume bora kwelikweli, wanamwambia mama yangu. Kusema kweli, hata mimi Kwa sasa hivi ninavyofikiria, ningemjua baba alivyokuwa na kile alichotufanyia, ninaweza kuconfirm kabisa kwamba yamkini ni kweli huyu mzee alifanyiwa jambo lisilo jema kabisa. Sasa nikiwa nimemaliza chekechea, sasa natakiwa kuanza darasa la kwanza mwaka 2001. Mama ikabidi anipeleke kwa baba. Akamwambia itabidi wewe sasa ukae na huyu mtoto, mimi siwezi tena, nina mambo mengi maisha yangu wenyewe, mama anapambana kweli kweli. Basi ndugu mwandishi, mama akanichukua na kunipeleka kwa baba. Kumbuka baba anaishi na mwanamke mwingine. Na nilipofika pale, mke wake akawa ametoka kujifungua, ana watoto mapacha wawili. Sasa baba yangu akasema, karibu sana mwanangu, huyu ndo mama yako na hawa wadogo zako. Lakini yule mwanamke alikuwa na watoto wengine wawili bwana, wa kike na wa kiume. Na wale mapacha ambao ni wadogo zangu walikuwa wote ni wa kiume, Kulwa na Doto. Kusema ukweli, ndugu mwandishi, mama alivyoniona, yani yule mama wa kambo akaniambia, bora umekuja, utanisaidia kulea watoto. Imagine mimi nimepelekwa pale ili niende shule, nikaanze darasa la kwanza nyumbani kwa baba yangu. Lakini mama anasema kwamba umekuja utanisaidia kulea wadogo zako. Lakini kwa sababu nilikuwa mdogo, nilikuwa sielewi nini anamaanisha. Na mimi nikafurahi, nikamwambia sawa mama, na nilikuwa nimefurahi sana kwamba nimepelekwa kwa baba yangu, nitakaa na baba sasa. Nimefurahi kweli kweli. Na kwa sababu nilikuwa mdogo, nilikuwa sioni kwamba baba alikuwa na makosa yoyote kipindi kile. Na siwezi kusema ana makosa hadi leo kwa sababu sijui waligombana nini na mama mpaka akaamua kutoroka. Lakini namna alivyotuacha ninaweza kusema ni kweli ana makosa. Sasa wiki kadhaa baadaye nikawa nimepelekwa shule moja hivi, na nimeandikishwa pale, nimeanza masomo. Nakumbuka sisi kwetu ni Mbeya, baba alikuwa amehamia Iringa kipindi hiko. Sasa manake mimi nikaja kuja kuanza shule huku Iringa. Mwezi wa kwanza ulikuwa ni mwezi wa kawaida sana. Baba yangu alikuwa anaendelea na biashara zake za kuuza mitumba mjini, na mama yangu yule wa kambo alikuwa na duka pale nyumbani ambalo lilikuwa ni duka la kuuza vitu vidogo vidogo, sukari, chumvi na vitu kama hivyo. Kusema kweli, mwanzoni mambo yalikuwa kawaida sana. Tulikuwa tunaishi vizuri tu. Mama yangu wa kambo alikuwa hana shida na mimi hata kidogo. Na kipindi hiko nilikuwa nina miaka kama miaka 10 hivi, kwa sababu nilikuwa nimecheleweshwa shule pia. Na unajua mtoto wa miaka 10 anajua kila kitu, anakumbuka kila kitu, na kila unachomfanyia kinakaa kichwani mwake. Basi nikawa ninaenda shuleni, ninarudi, ninamsaidia mama kazi za nyumbani, naosha vyombo, na piga deki na vitu kama hivyo. Sasa ule mwezi wa kwanza ulikuwa sawa kabisa. Mwezi wa pili watoto wake wengine wakaja pale. Kumbuka yule mama alikuwa tayari na watoto wawili. Walikuwa ni wadogo kwangu wote wawili, lakini hawakuwa wadogo sana ambao kwamba hawaelewi chochote. Na baada ya wale watoto kuja pale nyumbani ndipo mambo yakaanza kubadilika. Yule mama akaanza kuwa sio yeye tena, akaanza kuwa mtu wa ajabu ghafla. Anajali zaidi kuhusu watoto wake na ananifanyisha kazi kupitiliza. Siku zingine ananifanya nisiende shule, ananinyima chakula. Akaanza kufanya vitu vya ajabu kweli kweli. Unajua Waswahili wanasema mtoto wa kambo hadeki au yatima hadeki, atamdekia nani? Hata mimi nikiwa pale nikaa najikaza sana, nafanya kazi. Unajua watoto wakati mwingine mkiwa mnacheza, inaweza ikatokea shida yoyote tu kwamba mmoja kati yenu akalia, hata kama sio wewe uliyemsababishia yeye kulia. Lakini yule mama alikuwa akisikia watoto wake wanalia, ananiita mimi na kuanza kunibonda bwana, bila makosa yoyote, bila kusikiliza. Na watoto wake walivyogundua kwamba mama yao anafanya hivyo, ikawa ni kwamba hata wao wakikosana wao kwa wao wananisingizia mimi. Nakumbuka siku moja pale dukani, kiduka cha pale nyumbani, mwanae mmoja akawa ameangusha soda kutoka kwenye shelves za dukani. Ile soda ilivyoanguka, mimi sikuwa dukani. Mama yake alivyokuja na kuuliza kwamba hii soda vipi, nani aliangusha hapa? Yule dogo akasema mama ni kaka huyo. Yule mama hakutaka hata kuuliza, hakutaka kujua nilikuwa wapi. Nikajaribu kujitetea, lakini hakuweza kunisikiliza, hakuweza kunisikiliza kabisa. Akasema subiri baba yako aje. Akanitukana kwelikweli yule mama. Akasema kwani nao unajiona ni mtoto? Wewe sio mtoto kabisa. Nikamwambia mama, lakini hata wewe unajua mimi sikuwepo huko dukani, watoto wako walikuwepo huko dukani. Nisingependa kuwataja majina kwa ajili ya kuwahifadhi. Yamkini sasa hivi ni watu wazima na nikitaja majina yao, kaka mwandishi, nitawaharibia kwenye maisha. Ikafikia kipindi anamwambia baba mambo ambayo sijafanya.
Au watoto wake wakikosea, akijua kwamba baba atakaporudi atakasirika, basi anakuja kumwambia baba kwamba ni mimi nimekosea. Nilikuwa ninapigwa mikanda na baba mpaka natoka damu, na baba akawa ameona mimi ni mtukutu kweli kweli, hasikilizi chochote, anamsikiliza mkewe tu. Nakumbuka baba aliamua kununua waya wa umeme. Unajua hizi waya za kijivu hizi ambazo unafanyia wiring kwenye nyumba. Baba akanunua ile waya na kuiweka ndani, akaikunja mara mbili. Akasema wewe husikii na hii itakumaliza kabisa. Ndugu mwandishi, baba alikuwa ananichapa karibu kila siku. Hakuna siku inayoenda kwa Mungu ambayo mimi sina kesi nyumbani. Nilikuwa nikienda shule natamani nisirudi nyumbani, na nikirudi nyumbani natamani baba asirudi, kwa sababu najua lazima siku ile kuna kitu ambacho nimesemewa kule. Mara mwanao amefunua jungu motoni, ameiba nyama. Mara mwanao kafanya hiki, kafanya kile. Nilikuwa nina wakati mgumu sana. Maisha yale yalikuwa ni magumu, sijawahi kuyaona. Kuna siku nimefungiwa kwenye banda la mbwa mimi siku nzima kuanzia asubuhi. Nimekaa humo na mbwa hadi leo hii. Kwa kweli sikumbuki nilikosea nini. Hata kama nilikuwa nimekosea, lakini sio ubinadamu kunifanyia hivi. Huwa nikikumbuka ninaumia sana. Ninaumia sio kwa sababu ya mateso, lakini ninaumia kwa sababu baba yangu alikuwa haoni kwamba mimi ni mwanae. Alikuwa hakumbuki. Ikafika kipindi yule mama akana nikataza hata kutumia maji ya ndani, maji ambayo mimi mwenyewe nimechota. Asubuhi ninaenda shule ananiambia nenda kachote maji. Siku zingine ilibidi nisioge kwa sababu nachelewa shule, na nikichelewa shuleni napigwa. Kumbuka, inabidi nikimbie niende shuleni hivyo hivyo, mchafu, sijafua nguo. Na kumbuka walimuita baba kwamba mbona mwanao mchafu sana. Mwanzoni alikuwa msafi, lakini siku hizi amekuwa mchafu, nguo hazifuliwi, anakuja hajachana nywele. Sasa hicho kitendo cha kuitwa shule, baba alikuwa anakasirika sana. Nikirudi nyumbani napigwa sana, na mkewe anamwambia kwamba mwanao hapendi, hataki kuoga. Lakini kumbuka yeye ndiye anasababisha mimi nisioge. Wakati mwingine ananinyima sabuni, naoga bila sabuni. Nakumbuka kuna kipindi sikuwa na mafuta ya kupaka kwa muda mrefu kweli kweli. Hanipi mafuta ya kupaka. Nikichukua mafuta ya kula nikapaka, yule mama alikuwa ananipiga sana. Kitana cha kuchania nywele alikuwa hataki hata kunipa. Anasema nitavunja kwa sababu nywele zangu zilikuwa ni mbaya sana. Na nywele zangu zilikuwa ni mbaya kwa sababu nilikuwa sichani. Ananiambia nitavunja vitana vyake, lakini hataki hata niende saluni nikanyoa. Nikimwambia baba naomba hela ya kunyoa, baba anaambia mama nitamwachia mama yako asubuhi. Ikifika jioni anamwambia baba kwamba mimi nimekula hela ya kwenda kunyoa. Na baba anachukua waya na kuanza kunichapa. Nikimwambia baba hapana, hanielewi, haniamini, anamwamini mkewe. Nakumbuka tulikuwa tumemaliza mitihani ya darasa la kwanza mwezi wa 6, na wadogo zangu walikuwa wanakuwa kuwa sasa, nadhani wanaanza kukaa. Nakumbuka mdogo wangu Doto alikuwa ananipenda sana kwa sababu tulikuwa tunafanana sana, mimi na mdogo wangu tulifanana kweli kweli, alikuwa ananipenda sana. Sasa baada ya kumaliza mitihani, baba akaniambia kwamba ukifanya vizuri nitakununulia baiskeli. Kumbuka maisha niliyokuwa nayo ni magumu, hata kusoma kwenyewe haiwezi kuwa rahisi kiasi hiko, haiwezi kuwa rahisi. Bwana, matokeo yangu yalitoka mabaya sana. Sikumbuki nilipata ngapi, lakini nilifeli kweli kweli. Kipindi hiko nadhani wazazi wengi walikuwa wanapima mtoto umekuwa wangapi kati ya watoto shuleni pale. Nahisi mimi nilikuwa katika 10 bora mwishoni nilikuwepo pale. Nakumbuka siku ile nilipigwa sana. Nilipigwa sana. Nilipigwa sana na baba. Ndugu mwandishi, nikikumbuka inaniuma kwa sababu bado nilikuwa ni mtoto mdogo kweli kweli. Lakini inaniuma, inaniuma sana. Sijui nikwambieje, lakini inaniuma kweli kweli. Nakumbuka ilikuwa tumesharudi shule sasa, likizo imeisha. Nakumbuka wale watoto, yule mama, yule wa kike na wa kiume, wao walikuwa wanasoma shule zingine ambazo ni wanaletwa na magari nyumbani. Lakini mimi ambaye ni mtoto wa baba ninasoma shule za serikali ambazo ninatakiwa kutembea, na nilikuwa ninatembea umbali mrefu kweli kweli kwenda shule. Napita kwenye mashamba ya migomba huko, nazunguka. Sehemu nyingine napita kilima hivi. Sikuwa peke yangu of course, kulikuwa na watoto wengine wa mtaani ambao tulikuwa tunasoma wote huko. So siwezi kulalamika sana kwa sababu ya umbali, kwa sababu sikuwa peke yangu. Lakini wale watoto wa yule mama wao walikuwa wanaenda na mabasi, school bus. Wanarudi nyumbani na school bus. Nani analipa ada? Baba yangu. Na hawakuwa watoto wake, walikuwa ni watoto wa mke wake. Lakini maisha yalitakiwa yaendelee. Nakumbuka yule mtoto wake wa kiume siku moja akachukua viatu vyangu na kuvichanachana na viwembe. Mama yake anamuona kabisa mwanaye akiwa anakatakata viatu vyangu na viwembe. Anamuona kabisa wako pamoja, wamekaa kwenye mkeka hapo. Tumekaa hapo, mimi namwambia acha kukata viatu vyangu. Nikimpokonya yule mtoto analia. Mama yake ananifokea.
Kwani unamfanya mtoto alie? Haumuoni huyu kama ni mdogo kwako? Yaani nimwache mwanae achanechane viatu vyangu na viwembe ili asilie mtoto wake. Kusema kweli blaza mwandishi, hilo jambo liliniumiza sana. Niliumia kweli kweli. Lakini nilikuwa sina namna, ningefanyeje? Sina cha kufanya. Sina cha kufanya kabisa. Nakumbuka siku moja mambo hayo yalinizidi sana. Kuna jambo lilifanyika nyumbani ambalo lilikuwa ni jambo baya sana. Na nilijua kabisa baba akirudi leo, haya yote yaliyotendeka hapa yatanifuata mimi. Mimi ndo nitakayepigwa leo. Na nitapigwa kweli kweli bila huruma yoyote. Nitapigwa hasa hasa yani. Sitoachwa. Ndugu mwandishi, nilichokifanya siku ile nilivyoenda shule, nilisema sirudi nyumbani. Niliamua kutoroka nyumbani. Na akili nilikuwa nayo kwamba nyumbani kwetu sisi ni Mbeya. Nilipotoroka shuleni sikuenda stendi kwa sababu baba yangu alikuwa anauza nguo huko stendi bwana. Nikaanza kutembea. Nikauliza kwa mtu mmoja kwamba eti barabara inayoenda Mbeya ni wapi? Kwa sababu mimi ni mdogo. Akaniambia barabara inaenda Mbeya ni hii hapa. Ili barabara kubwa ili. Kwa sababu tulikuwa hatuko mbali sana na barabara ya Dar Mbeya, ambayo ukienda upande huu unaenda Dar, upande huu unaenda Mbeya. Mimi nikasema sitoenda kabisa nyumbani, ninaondoka, ninaenda kwa mama Mbeya. Sijui mama yangu yuko sehemu gani Mbeya, lakini ninachokumbuka kuna ndugu yetu ambaye alikuwa pale maeneo ya Mwanjelwa pale. Ninapakumbuka pale kwa sababu nilikuwa naenda sana na mama pale. Nikasema nikifika Mwanjelwa ninaenda moja kwa moja kwa yule ndugu yake mama. Na nilikuwa sifahamu kama Mbeya ni mbali kiasi hiko. Nilikuwa nimevaa uniform za shule na kwa ndani nilikuwa nimevaa kitisheti nadhani. Sasa nikaa nimevua lile shati nimeweka kwenye begi, ninatembea sasa. Ninaelekea uelekeo wa kwenda Mbeya. Mimi nikanajua Mbeya sio mbali. Nikasema nikianza kuona tu magari mengi najua hapa nimeshafika Mbeya. Bro, nikatembea kweli kweli. Giza likaingia. Bado hata sijafika mbali. Bado hata sijafika mbali. Nikaa nimefika sehemu moja hivi, giza limeingia sasa. Nina njaa pia. Sijala tangu asubuhi nimetoka kwenda nyumbani. Sijala. Lakini kabla ya hapo, siku ile mchana nilikuwa nimegombana sana na yule mama. Na yule mama aliniambia ataniua, ataniwekea sumu. Alisema nitakuwekea sumu kwenye chakula ufe. Unanitesa sana wewe mtoto hapa. Unawafanya watoto wangu wasiwe na furaha. Sasa yale maneno ya kwamba ataniwekea sumu na kile kilichotokea, nilijua kabisa baba angeniua siku ile. Na ndio maana sikutaka kabisa kurudi nyumbani. Sasa baada ya kutoroka, nikiwa niko njiani natembea, giza limeingia sasa, nina njaa kweli kweli. Nikafika sehemu kuna mbao, walikuwa wanauza mbao, mabanzi mengi wameweka hivi, wameweka. Unajua Iringa wauza mbao wako wengi sana. Na nilikuwa mdogo, sikumbuki ni Iringa sehemu gani exactly, lakini ilikuwa ni Iringa kipindi hiko. Ikabidi niingie kwenye zile mbao chini kule. Unajua zile mbao zikipangwa chini kunakuwa kuko wazi, mbao zisiguse chini. Nikaingia pale kwa sababu nilikuwa nimechoka, nina njaa. Nikaingia pale bwana, nikalala pale. Usingizi ukanipitia, nikalala. Nikaja nikaamka asubuhi, baridi likawa limeniamsha. Asubuhi bado kigizagiza, kulikuwa kuna baridi sana. Na nina njaa kwelikweli, nina njaa sana, nina njaa. Lakini nikatoka tena bwana. Mimi ni mdogo kwelikweli, na miaka kama 10 kipindi hiko. Nikatoka na nikaanza tena safari. Natembea taratibu, natembea, natembea, njaa inanizidi. Na lengo langu lilikuwa ni kwamba nikifika Mbeya tu niende pale, najua nikifika pale kwa sababu yule ni ndugu yake na mama, watanipa chakula nitakula. Sikujua kwamba Mbeya ni mbali kiasi hiko. Nilijua ni Mbeya, Mbeya ni karibu tu. Na akilini mwangu ilikuwa inaniambia kabisa kwamba nikiona kitu fulani najua nimefika Mbeya. Nilikuwa nalikumbuka lile daraja la Uyole pale ambapo treni inapita juu alafu magari yanapita chini. Najua nikifika tu pale nikipaona hapo najua nimefika Mbeya. Lakini ambacho nilikuwa sijui kwamba ni safari ndefu kutembea, labda ingenichukua hata wiki mbili kufika Mbeya. Basi ikawa imefika mida ya saa 4 hivi, nimechoka sana. Nikaamua kukaa zangu sehemu kwenye mti hivi. Njaa inaniuma kupita maelezo. Njaa inaniuma sana. Sasa muda huo taarifa zikawa zimefika huko kwamba mtoto amepotea, hajulikani aliko, hajulikani aliko. Na hizo taarifa zikawa zimemfikia hadi mama yangu. Na kusema kweli, ndugu mwandishi, mama ndiye mwenye upendo wa mtoto. Baba wanatafuta pesa, mimi pia ni mwanaume. Najua sisi tunatafuta hela kwa ajili ya watoto wetu na wake zetu na familia zetu. Lakini mama ndiye anayejua uchungu kuhusu mtoto wake. Mama yangu baada ya kusikia taarifa hizo ilibidi atoke Mbeya kuja Iringa kwa ajili ya kuja kunitafuta. Sasa naye uchungu umembana mama sasa kwamba mwanangu ametoroka amepotea. Lakini mama, unajua mama naye Mungu anaamua kuwaconnectisha, kutengeneza hiyo connection kati yenu. Mama akiwa ametoka mkoani Mbeya anakuja Iringa kunitafuta, kichwani mwake ikawa inamwambia kabisa kwamba huyu anatoroka anakuja Mbeya.
Akasema kwamba nitakaa dirishani niwe nachungulia. Ametoka Mbeya mapema asubuhi kweli kweli, kwa sababu alizipata hizo taarifa usiku. Unajua kule kipindi hicho kulikuwa kuna zile simu za mezani. Baba akaenda kupiga simu ya mezani kwa mjomba yake na mama ambaye alikuwa na simu ya mezani, alikuwa angalau ana hela za kutosha. Sasa baba ikabidi aende akapiga simu kwa sababu alikuwa na namba yake, sijui alikuwa anapigaje simu enzi hizo za mezani, lakini akapiga kule usiku ule ule kwamba hajarudi nyumbani mpaka sasa hivi. Shuleni tulikuwa tunarudi saa 3, saa 5, sijui saa 6 mchana, lakini mpaka usiku saa 2 mimi sijarudi. Lakini ndugu mtangazaji, nikwambie, Mungu akiamua kufanya jambo iwe ndio mwisho wa hilo jambo, huwa anatengeneza kila kitu. Kila kitu huwa Mungu anakitengeneza kweli bwana. Sasa mimi nikiwa nimekaa pale chini kwenye ule mti, akatokea baba mmoja hivi bwana. Akasema, mtoto, kwa nini umekaa hapo? Nikamwambia njaa inaniuma sana. Yule baba akasema sawa, njoo. Nakumbuka kulikuwa kuna mama ntilie jirani pale. Ilikuwa nimeshakaa sasa, imefika karibu saa 6 hivi nadhani. Kulikuwa kuna mama ntilie maeneo yale. Akachukua chakula pale, akanipa chakula. Nikamwambia anko, mimi na njaa sana, siwezi hata kutembea hapa nilipo. Akaniambia nyumbani vipi? Nikamwambia nyumbani hakuna chakula. Nimetoka shule, sijala tangia jana asubuhi. Nikamdanganya pale kwamba nimetoka shule. Na alivyoniona nimevaa kaptula ya shule, akaniuliza unasoma wapi? Nikamwambia nasoma tu shule ya hapo. Maeneo yako kuna shule nadhani. Yule mzee akasema ah, shule ile. Nikamuitikia tu ingawa nilikuwa sijui. Nimeshatembea sana kusema kweli, kwa sababu nimeshaondoka kabisa kule kutoka kule ambako nilikuwa nasoma na stand ya kule maeneo ambayo tunaishi sisi ni mbali na maeneo yale siyajui tena. Sasa nimeshafika sehemu ambapo sijui kabisa. Sasa baada ya kula pale nikatoka bwana, nikamshukuru yule mzee akawa ameshaondoka pale na yeye, nikamshukuru yule mama pale, mama ntilie, nikala, nikaanza kuondoka. Kanywa na maji kweli kweli, yani mengi. Nikaanza kuondoka bwana. Sasa kuna sehemu hivi kuna daraja, nikawa nimefika kuna sehemu kuna daraja hivi. Nimesimama hapo darajani. Alafu mabasi yanatoka Mbeya yanapita, yanaenda Iringa kuja Dar yanapita. Sasa kuna kitu nikiwa pale bwana, nikawa nimesikia sauti ya mtu anaita James. Nikasema nani huyo anaita James tena hapa? Nikageuka nikaangalia, sikuona mtu. Basi ile likawa limepita. Mimi pale darajani sasa nikawa nimesimama kidogo na, unajua tena utoto nacheza, narusha mawe kwenye maji kule, narusha mawe kwenye maji. Baadaye nikageuka bwana na kuendelea na safari yangu. Kumbe ile basi limeenda kusimama kituo kinachofuata. Mama yangu alikuwa ndani ya ile basi. Akashuka, akaanza kurudi anakimbia kama kichaa bwana. Yuko na ndugu yake mmoja hivi, simkumbuki hata ni nani. Sasa nilivyomuona mama anakuja hivi, kwa sababu alivyoniona naendelea na safari, akaniita James, James. Alivyoniita nikageuka, nikamuona mama yangu. Nilivyomuona mama yangu nilianza kulia. Nikaishiwa nguvu, nikaanguka pale chini. Nikalia sana. Nikalia sana. Mama yangu akaja akanikumbatia. Mama alivyoniangalia tu alianza kulia na yeye, kwa sababu nilikuwa nina hali mbaya. Ni mchafu, shati la shule ni chafu jeusi, nywele zangu ni yani, ukiniangalia unaweza ukadhani kama ni mtoto wa mtaani, chokola. Mama alilia sana. Mama yangu alilia kweli, alilia. Na yule ndugu yake naye akaanza kulia. Mama yangu alinikumbatia pale, akalia, akalia sana. Akasema vipi, hauna njaa? Nikamwambia mama nina njaa. Nilikuwa nimeshakula, lakini kama lisaa moja hivi au masaa mawili yamepita, kile chakula ambacho yule uncle alinisaidia. Basi mama akanichukua akaniingiza sehemu tukala chips pale nini. Akanambia kwa nini umeamua kutoroka nyumbani? Na jambo zuri mama alivyoniona vile, nadhani hata hasira za kwamba huyu mtoto ametoroka zikawa zimemuisha, kwa sababu aliniona niko kwenye hali mbaya sana. Nikamwambia mama, yule mama ameniambia anataka kuniua, anataka kunipa sumu aniue. Na baba ninajua kabisa jana usiku ningeenda nyumbani baba angenipiga sana, kwa sababu mama alichukia sana, akasema ngoja subiri babako aje, na mimi nahakikisha nitakuua, na babako akija leo namwambia akupige sana. Nikamwambia mama, baba amekuwa ananipiga sana. Nikawa namuonesha makovu. Nilikuwa na makovu mengi mwilini yani, ya fimbo, alama zimejichora kabisa kwenye mwili wangu. Lakini kuongea ukweli, yule alikuwa ni Mungu tu aliyefanya mimi na mama tukaona. Kweli bwana mama akaamua, naulia. Kweli bwana, mama akaamua kunichukua tuondoke. Akanichukua moja kwa moja, tukapanda basi tukarudi Mbeya. Na akamegundua kabisa kwamba baba angekuja kuleta vurugu nyumbani kwake, akijua kwamba mama amekuja labda amenichukua ameondoka na mimi, ameniiba labda. Akaniambia unaenda moja kwa moja Tukuyu kijijini kwa bibi. Akanipeleka kwa bibi kijijini huko Tukuyu. Na kweli bwana, kesho yake baba akaja baada ya kunitafuta kweli mimi kule Iringa sijapatikana, ikabidi aje sasa kwa mama. Amekuja na polisi kwamba mama ameiba mtoto, hajui mtoto yuko wapi na nini. Mama akamwambia jamani, mimi sijui mtoto yuko wapi. Mama akasema mimi nataka mtoto wangu, nataka mtoto wangu. Akamkazia pale bwana. Baba akachanganyikiwa zaidi pale. Polisi wakamshika yeye tena sasa kwamba wewe kumbe umekuja kutuchukua sisi, unamwaccuse huyu mama wa watu wakati wewe ndiye ambaye umepoteza mtoto.
Kwa nini mtoto ametoroka nyumbani kwako? Mama akaanza kuambia kwamba huyu na mkewe wanamtesa sana mwanangu, walikuwa wanamtesa sana mtoto wangu, na mkewe alisema atamuua mtoto wangu. Sasa polisi ikabidi wamgeuzie kibao pale, wakamkamata yeye, wakaenda kumlaza ndani aseme mimi niko wapi. Lakini kusema kweli, kuanzia pale sikujua nini kilichoendelea, kwa sababu mimi nilikuwa nimeshapelekwa kwa bibi, nikaendelea maisha na bibi, nikahamishwa shule huko sasa, nikaanza kusoma kule. Na oya, mtu ambaye hajaishi maisha ya mama wa kambo, ndugu mwandishi, ni ngumu sana sana kunielewa hiki ninachosema. Ni ngumu kwelikweli, kwa sababu unajua mama wa kambo ambaye ana watoto wake aliyotoka nao huko, alafu na wewe ukaenda kuishi pale, atafanya kila jambo wewe uonekane mbaya. Na nakwambia mara ya mwisho kuonana na baba yangu ilikuwa siku ile, usiku wake ule ambao nilitoroka nyumbani. Na leo 2026 ni zaidi ya miaka 25 sasa, bado sijawahi kuonana na baba yangu tena. Sijawahi kuonana wala kuzungumza na baba yangu. Nikimtafuta wakati mwingine sijui yupo wapi, sijui yuko wapi. Nimemsamehe baba yangu kwenye kila kitu. Lakini wababa wengi hawajui thamani za watoto wao. Imagine miaka yote hiyo aliyoniacha mpaka leo hii baba yangu hajanitafuta. Mimi nafanya juhudi za kumtafuta. Kuna kipindi niliongea naye lakini akawa ananizungusha zungusha. Sijui ni kwamba anaona aibu kwamba tangia kipindi kile yaliyotokea baba yangu mimi hajanitafuta tena, hajataka kujua ninaendeleaje, hajataka kujua maisha yangu na mama yangu, hajataka kujua chochote, hajawahi kunilipia ada. Mimi nimemaliza mpaka chuo sasa, nina maisha yangu mwenyewe. Ila ndugu mwandishi, natamani sana kumuona baba yangu. Kwa yoyote ambaye atasikiliza hii story na atajua baba yangu yuko wapi, baba yangu anaitwa Agustino Mwangosi. Kwa yoyote ambaye atajua baba yangu yuko wapi, tafadhali naomba basi atoe taarifa kwa watazamaji wako. Ndio maana nimeamua kuleta hii story kwako. Endapo kama kutakuwa kuna mtu yeyote ambaye anaweza kumfahamu baba yangu Agustino Mwangosi, na mimi ni mwanaye anaitwa James Agustino Mwangosi, ningependa kumuona tena baba yangu, ningependa kuzungumza naye. Namba zake ambazo nilikuwa nazo za hapo awali hazipatikani tena. Na mimi sasa hivi nina familia, wadogo zangu wale mapacha ambao wa yule mama wangu wa kambo sijui wako wapi, ningetamani kuonana nao, kujuana nao. Na mimi sasa hivi nina watoto wawili, sijui baba yangu yuko wapi. Natamani sana sana sana, natamani kweli kweli nijue baba yangu yuko wapi na niweze kuzungumza naye. Najua alinifanyia mabaya mengi kipindi kile, lakini mwisho wa siku bado ni baba yangu. Nakushukuru sana ndugu mwandishi kwa ajili ya kutaka kunisikiliza na hii hadithi yangu kuweza kuiandika vizuri ili uweze kuwasimulia hawa watu. Na nitafurahi sana kama nitaweza kumpata baba yangu kutoka kwenye hii simulizi zako ambazo unaziweka ili watu wasikilize. Nitafurahi sana. Asante sana ndugu msikilizaji wa chaneli yetu ya Stori za Maisha. Najua hii story ya leo itakuwa imekugusa sana na yamkini kuna kitu ambacho umejifunza kutoka kwenye hii story. Bwana James amepitia maisha mengi sana magumu kweli kweli. Na kama umeipenda story yake hii, tafadhali usiache kulike, usiache kushare na ndugu zako wajifunze na wao. Lakini usiache kusubscribe kwenye channel yetu. Lakini pia kama wewe una story yako ungependa tuisimulie, tuielezee, tuionyeshe kwa jamii, basi karibu nifuate pale Instagram kwenye akaunti yangu ambayo ni @theblack_rover. @theblack_rover. Nitumie DM hapo ili tuzungumze, nikupigie tuzungumze kuhusu story yako na tuone namna gani ambavyo tunaweza tukaisimulia kwenye channel yetu. Asante sana, ninawapenda sana mashabiki zangu.